Nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho.
Your name is God. Emmanuel, your name is God. Your name is God. Emmanuel, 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 Jesus. Emmanuel, Emmanuel, your name is God. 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 Emmanuel. Father, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, Lord, we worship you. Amen.
Nikwambie changamoto haitaisha. Acha nikwambie hata next week kuna changamoto iko, lakini Mungu, kwa sababu tunamtumikia Mungu, hayo changamoto hayatatumaliza, tutayashinda. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Sasa nataka tu ulete mawazo yako kwa neno la Mungu. Najua changamoto ni mingi, changamoto ziko tofauti tofauti. Ukienda kule hospitalini mambo ni mingi, kuna mwenye anavunjika mguu. Sasa angalia kama juzi kile ambacho kisa kilifanyika kule Nakuru. Imagine ukitaka jua hii dunia, by the way, shukuru tu Mungu.
Imagine umepigiwa simu, shule imeungua na mtoto yako ni miongoni mwa wale ambao wameungua. Sasa wakati mama na baba, kwa hiyo mshtuko, wakati walikuwa nasafiri pale njiani wakapata accident. Tena mzee akavunjika, tena mama akakufa. Imagine umepigiwa simu mtoto yako ameungua kule shuleni. Wakati unaenda tena katikati hapa tena unapata accident. Ndio mara mingi najaribu kuambia kanisa, mara mingi sana usipende sana kusikiza taarifa. Taarifa zitakuvunja vunja moyo. Wakati mwingi sana ukipata nafasi, soma hii neno. Ukisoma hii neno itakutia moyo. Dunia imeharibika. Ukienda leo kwa magazeti hakuna kukutia moyo. Ukienda leo kwa mataarifa, ukienda kwa maredio hakuna inakutia moyo. Hasa Mkristo, kuwa wakati soma neno. Neno itakutia moyo. Tunaishi wakati, nyakati za hatari, nyakati ambapo upendo wa wengi utapoa. Ni ukweli vile ndugu Isaya alikuwa anasema, ndugu Mika alikuwa anasema leo upendo wa wengi umepoa. Ni ukweli. Na si umepoa kwa sababu gani? Maana Yesu mwenyewe alikwisha kutabiri. Akasema nyakati za mwisho upendo wa wengi utapoa. Na akasema wengi watajikwaa. Kujikwaa ni maana yake maana gani? Wengine katika safari ya wokovu. That's why wale ambao tunapenda kusema tumeokoka, kuokoka bado. Wewe ambao unasema kuokoka, kuokoka bado. Hii kusema kuokoka, wewe unasema kwa mdomo, bado. Yesu akasema atakaye vumilia mpaka mwisho ndiye atakaye okoka. Utaokoa roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakuja kuokoa mwili. Musa alitumwa kuokoa wana wa Israeli. Maana wana wa Israeli wakiwa kule Misri, kile ambacho kilikuwa kinawatesa si dhambi. Kazi ilikuwa ni mingi. Yesu anapokuja duniani, si kazi inatesa watu, dhambi anatesa watu. Leo dhambi inatesa wasomi, dhambi inatesa matajiri. Jana nilikuwa town, sasa watu wote wamehama kwa Yesu, wameenda kwa Arsenal. Walihama. Mbona siku hizi watu wa Yesu walienda kwa Arsenal? Hata sasa mkiweka TV hapa pastor kuonyesha Arsenal, hata kuna washiriki ambao hawajakosa kanisani. Hata wote tu wote walihama. Hata leo pastor tu ungeweka leo TV hapa na useme tu leo kunaonyesha mechi ya Arsenal na PSG, nina uhakika yule ambaye hajakuja hapa leo angekuja. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Sasa watu walihama kwa Yesu wakaenda kwa Arsenal. Juzi niliona mchungaji mzuri sana hapa town. Mchungaji mzuri sana tena ni mhubiri mzuri sana. Amejipiga t-shirt ya Arsenal, pia amejenga pale pu. Kanisa limekosa mwelekeo. Kanisa limechanganyikiwa. Sura ya kanisa kamili limechanganyikiwa. Basi nipate mtu kama pastor wangu, umepiga t-shirt ya Arsenal na unanihubiria mimi, utanipeleka mbinguni ama unanipeleka duniani? That's why kanisa limechanganyikiwa. Ndio maana msichana, wacha wasichana saa hizi mnaoleka bila kutainiwa. Ndio sasa ndoa ya leo iko na shida. Ndoa ya leo iko na shida kwa sababu msichana kitambo ingefika umri ya kuoleka, shangazi yake, nyanya yake, wale mashosho walikuwa wanamuandaa jinsi ya kuenda kuishi na mumewe. Hivyo ilikuwa hivyo. Sasa kama unaunga mkono. Si ilikuwa ni hivyo? Ndoa leo iko na shida, maana ni ya walikutana kwa Facebook. Walikutana kwa mtandao. Wamekutana tu hapa tu, hata hujui baba ya huyu, haujui mama ya huyu, umepatia hata hujui. Kama huyu msichana sikio mwenye alikuja hapa akatoa ushuhuda, nikimoja tano before kuja hapa nikaulize, mwenye amekupea mimba, unajua mama yake? Sijui. Unajua baba yake? Sijui. Unajua kwao? Sijui. Sasa hata ukienda na mimba, watu ya ukoo watakujuaje na ambapo haujapelekwa? Sasa kanisa lina shida, maana wale ambao wamechaguliwa kama watumishi, badala waandaa kanisa jinsi ya kumpokea Yesu Kristo, wanaliandaa kanisa jinsi ya kupokea vitu vya dunia hii. Sasa kanisa ikachanganyikiwa hapo. Sasa huyo mchungaji Luis akasema, leo watu wanaweka bidii, unafikiria wanamtafuta Mungu, hawatafuti Mungu, wanatafuta mali. Hata ukiona mtu anaomba analia, hatafuti Mungu, anatafuta mali, anatafuta vile atajenga. Hata kuna watu roho imeungua, wamekosa amani. Hata jana Arsenal ilipigwa, wewe kichwa yako kuna shida.
Bwana Yesu makofi mazuri. Na hii siku Mungu ameitengeneza. Hii siku ni ya Bwana. Mungu ameiandaa, Mungu ameitengeneza ili wewe next siku ingine usiregret. Wewe, hii siku ni ya Bwana. Hii siku ya nani? Mungu ametengeneza hii siku ili kule mbele usiregret. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Sasa Mungu amekupatia chance. Kuna wale wangetamani kuishi leo, lakini Mungu amekupatia chance uishi siku ya leo, ili siku ya leo ikusaidie wewe kuishi siku ya kesho. Sasa kwa sababu umepatiwa chance, siku ya leo yatumie vizuri, yatengeneze vizuri, ili kesho usije ukaregret. Leo nataka nizungumzie vitu ngapi ambapo Mungu akikupatia usipoyatunza, ikiondoka unaweza kufa bila kupata. Ya kwanza, Mungu akikupatia huduma, akukabidhi zawadi ya Roho Mtakatifu, then ukachezea hiyo Roho Mtakatifu, kisha Roho Mtakatifu ikuondoke, hata mchungaji akuombee. Wanasemanga wale walianguka wakuje, ni pastor atakuombea tu, hakuna hiyo, pastor atakuombea hapo tena kwa nabii atakuombea, lakini elewa, Mungu akisha kuondoa, baada ya Mungu kuondoa ufalme kwa Sauli, Sauli alitafuta kwa bidii lakini hakurejeshewa. Biblia inasema Mungu akasema, nimemwona mwana wa Yese Daudi pale kwa Yese kuna mtu ambaye anaipendeza moyo wangu. Nataka nikuambie wewe, ukikataa huduma, elewa iko Daudi mahali. Sasa nikwambie, ukisita sita kuna Daudi. Mungu ako na watu wengi. Siku ile Kibet alizaliwa kutoka tumbo ya Margarita mweka akinikalia ng'ee. Usifikiri ni Kibet pekee yake alizaliwa duniani. Kibet pekee yake alizaliwa kule Mlipani. Sasa usifikiri ni Kibet peke yake. Wakati nilikuwa tumbo ya Margarita hivi, piko watoto pia walitoka kama karibu kama watoto karibu duniani, kama watoto karibu hata 1000 watoka ngenge. Ndio Kibet akileta ujinga, Mungu anainua yule. Wakati Sauli alifanya ujinga, na Biblia inasema Mungu anasema, nikaona katika nyumba ya Yese kuna Daudi mtoto ambaye nikimweka atafanya kile ambacho kitapendeza moyo wake. Sasa kile ambacho Mungu amekupatia yatumie vizuri, ili siku ya kesho usiregret. Ya pili, Mungu akikupatia mali, sema mali. Akupatia nini? Nini? Si pesa inaingia ikitoka. Na wakati pesa inaingia ikitokanga ikuambii inatoka. Mimi nakwambia siku ile Mungu atakupatia pesa na uitumie vibaya, utakufa ukiwa maskini. Kuna watu leo unaona vile wako hivi, wananyamaza hivi, wanakaanga wakisema I wish ilikuwa inaingia elfu, elfu, 5,000, 20,000, 10,000. Kwa ujinga wake akafikiria hata kesho itaingia 10,000. Kwa upumbavu wake akafikiria kesho itaingia tena. Kumaanisha Mungu akikupatia kitu kwa mikono, hakikisha mahali unaweka itakusaidia kesho. Mungu akupatie kitu ambacho ukipatiwa leo ati kesho inaponyoka. Hapana, Mungu anakupatia kitu yenye kesho pia ukienda kuona yanakufariji moyo wako. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Sasa Mungu akikupatia huduma, Mungu akikupatia karama, hakikisha unaitumia vizuri ili usinyang'anywe, ili siku moja usiseme nilikuwa mhubiri, nilikuwa mwimbaji, nilikuwa mtoaji. Hakikisha hiyo huduma yako unaitumia vizuri. Kabla sijasoma ile ujumbe, nataka nisome kwanza, kale nifungulie hii Matendo ya Mitume 13.
13:22. Umefika? Acts 13 verses 22. Edu, umepata? Yes.
Na alipokwisha kumuondoa huyo, akamuinua Daudi awe mfalme wao ambaye alimshuhudia.
Ehe. Kidogo tukale, tutajua nani aliondolewa. Soma 21.
Hatimaye wakaomba kupewa mfalme.
Ehe. Ehe.
Mungu akawapa Sauli
Mungu akapea nani? Sauli. Ehe.
mwana wa Kishi, mtu wa kabila ya Benjamini, kwa muda wa miaka 40.
Mwana wa Kishi, mtu wa kabila la Benjamini, alitawala Israeli for 40 years.
Na alipokwisha kumuondoa huyo,
Alipokwisha kumuondoa, ni Mungu alimuondoa
akamuinua Daudi awe mfalme wao ambaye alimshuhudia akisema, nimemuona Daudi mwana wa Yese,
awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akasema, nimemuona Daudi mwana wa Yese,
mtu anayependeza moyo wangu,
mtu anayependeza moyo wangu.
atakayefanya mapenzi yangu yote.
Kumaanisha Mungu akikuweka mahali, sikia wewe, hauku qualify kwa hii huduma kwa sababu ulikuwa umesoma. Nataka nikusaidie. Hauku qualify kwa hii huduma kwa sababu una PhD, kwa sababu una certificate, kwa sababu umetoka familia matajiri. Sikiza, kama Mungu angeangalia hiyo, mimi na wewe tunge qualify. Tuliqualify kwa sababu Mungu aliona ya kuwa akikuweka hapa utafanya kile ambacho kitampendeza moyo wake. Na Mungu amesema usipofanya vyema atakuondoa na aweke Daudi. Sasa nataka nikusaidie tu kwa msaada wa mchana wa leo. Usiharibu chance yenye umepewa na Mungu. Msichana mwenye uko hapa, wewe bado ni msichana. Usiharibu msichana wako. Maana iko siku utatamani kurudi kuwa msichana na inaenda hivyo. Sasa wewe ambaye ni msichana, kijana, saizi ukitembea unatamanika kama jua ya saa 2, maana jua ya saa 3 kila mtu anatamani kutoka nje na kuota, lakini jua ya saa 7 watu wengi wanaogopanga. Si rahisi upate mtu, ukiona mtu sana sana anaona jua saa 7 mtu ni mgonjwa. Lakini jua ya saa 2, jua ya saa 3, hiyo jua watu wengi wanapenda kuona hiyo jua. Sasa msichana, kijana mwenye huko hapa, usiharibu usichana wako, maana usichana wako siku za usoni yako na dhamana. Kijana ambaye mwenye uko hapa, usiharibu ujana wako, hiyo ujana wako iko na dhamana. Mama ambaye uko hapa, usiharibu ndoa yako, maana hiyo ndoa yako iko na udhamana. Tunza ndoa yako. Kuna wale wanatamani ndoa lakini hawana, lakini katika Mungu amekuchagua, amekupatia ndoa. Tunza ndoa yako, heshimu mume wako, penda watoto wako, maana ukiharibu hiyo ndoa, kupata ndoa nyingine ni ngumu. Mzee mwenye uko hapa, tunza familia yako, penda familia yako, shika mke wako, shika watoto wako, maana ukiharibu ndoa yako, kupata mke mwingine kama huyo, my friend, ni ngumu. Sasa usiharibu chance ukafikiri chance nyingine. Sikia. Mimi si fan wa mpira, lakini jana nilikuwa nasikia ati jana Arsenal, ati ile Arsenal jana, ati ile final walikuwa walifika hiyo ati 2022 penalty wakapiga nje. Sasa unafikiria kupata, nataka nikusaidie. Unafikiria kupata chance nyingine kama ni rahisi? Wewe Mungu amekupatia nafasi. Wamesema ni wakati wa kwenda kubatiza. Wacha kulegalega, wacha kuleta maneno. Wakati ni wa sasa, hatujui ya kesho. Ya kesho ni ya Mungu. Kama mwanadamu angechukua ya kesho, basi tunaahirisha kubatiza. Lakini kwa sababu hatujui ya kesho, lakini Mungu amekupatia nafasi, basi leo katubu, ukamrejea Bwana, ukabatizwe ili uwe miongoni mwa kuingia kwenye ufalme wa Baba. Kama tungejua kesho, basi tukasema tukubatize kesho, lakini ya jioni au yajui.
Ule mzazi hakujua atapigiwa simu, mtoto wake atachomeka shuleni, na hakujua atakapoenda kule atapata accident kwa njia. My friend, kama uko hapa na bado wewe ni mlevi, wacha ulevi. Kama bado uko hapa wewe ni msharati, wacha usharati. Kama bado uko hapa wewe ni muongo, wacha uongo. Kama bado uko hapa wewe ni mvutaji wa sigara, wacha kuvuta sigara, maana wewe unajua unajimaliza. Pigia Bwana Yesu makofi ya sadaka. Hii siku Mungu ameitengeneza, hii siku Mungu ameiandaa ili mtu mmoja nafsi yake isiangamie. My brother, ungekufa jana, ungekufa juzi, ungekufa last week, lakini Mungu amekupatia uzima ili jioni roho yako isiende jehanamu. Na my brother, ni mara ya kwanza kuona, usisitesite. Nataka nikuulize, tangu ukunywe umepata faida gani? Tangu ufanye visarakasi, hata mimi nilikuwa mmoja wao, nilikuwa nakunywa pombe shandi, lakini sikupata faida. Nikaona ikafika mahali kukunywa isaidii, kuvuta sigara isaidii, kutukana isaidii, kusengenya isaidii. Nikasema kuanzia leo Yesu ni msaada wangu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Juzi kuna garage hapa, unajua inakuwa garage, hata kale aliona hiyo gari. Hiyo gari ilikuja ilipata accident, lakini juzi ilienda kama inakimbia. Kale ni mshahidi. Leo abiria wenye wanakaa ndani hawajui kama gari ilipata accident. Kuna watu mnaona tunafuata hivi. Lakini zamani ningesimama nikutukane, ningekuwa na matusi kuanzia A mpaka Z. Ni vile Yesu tu ametoa. Leo kutana mwezi kama nilikuwa mtukanaji. Na hata nimejua kuna watu hapa walikuwa wabaya, lakini leo Yesu amewatengeneza. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Na yule Yesu wa kutengeneza hajakufa, bado yuko hai na yuko tayari kutengeneza mtu mmoja, maana ameiandaa siku ya leo ili wewe ukatengeneze. Kama kuna mahali utatengeneza, katengeneze, maana hatuyajui ya saa 10. Huenda kama tumepanga saa 10 itakuwa na mkutano, na Yesu pia amepanga yake. Maana wakati wa Nuhu watu walikuwa wanaoa, watu walikuwa wanauza, watu walikuwa wananunua, watu walikuwa wanapanda, watu walikuwa wanavuna, na kumbe gharika yako karibu. Kumaanisha kama kanisa tunaweza kuwa tunapanga, tunataka kujenga, na kumbe Biblia imesema hatutajenga. Yesu anakuja katikati. Sasa be ready, be ready, be ready, kuwa tayari. Kama hujatubu, kutubu ni sasa. Kama hujabatizwa, kubatiza ni sasa. Na kama kuacha dhambi, kuacha dhambi ni sasa. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Wewe yule ambaye Mungu amekupatia leo uko na kazi, usiharibu hiyo kazi. Ndugu yangu, my brother mwenye mimi namfuata, hata wengi mnamjua, anaitwa Levi. Alikuwa anafanya kazi Nakuru na mshahara wake ilikuwa ni 21,000. Sasa nikaja niambie ndugu yangu, usicheze hii kazi. Hii pesa kidogo yenye Mungu ameweka mkono yako, useme kidogo, itumie vizuri. Ili siku moja ukitoka hapa usikuwe na stress. Akatumia vibaya. Unajua roho yake ilifura. Unajua kidogo akufa. Kwa msaada ya Mungu nikamtoa Nairobi, nikamleta hapa Kitale, nikamsaidia. Sasa yako mzima. Wewe na kile ambacho Mungu ameweka mkono yako. Leo kama unashika 500, hapana kula 500 yote kwa mandazi, kwa miwa. Weka mahali ambapo hata kesho ukienda itakusaidia ujue ya kesho. Sisi ni wafanyabiashara hapa town. Unaweza usiende leo mahali na kupatia pesa, na kesho unaamka asubuhi kanjo anasema mwame. Mimi nakumbuka nikikuja hapa town, nilikuwa nauzia hapa pale karibu na Bongo. Sasa kama nikiuzia pale Bongo, nilikuwa nauzia mtu apple na mananasi. Lakini nikipitanga pale kuna kitu huwa inanikumbushanga. Wakati nilikuwa ninauzia hapo, ndio leo nikienda nyumbani, ile nyumba iko nyumbani, ni hapo ilifanya nikajenga. Sasa nikipita hapo saizi regret, nasema hapa ilinipatia mahali pa kulala. Wewe nao Mungu anakupatia chance. Leo pesa Kasika toka mbele. Mama, ukipata pesa sio tu ni viatu smart, nguo smart, nywele smart. Wacha nikwambie, by 2030 utaenda salon hawatakurudishia hiyo pesa. Sikiza, tumia akili, uwe mwerevu. Ukipata shilingi yako leo, itumie vizuri ili kesho usiregret. Tumia chance vizuri. Na Mungu amekupatia nafasi, unashika pesa. Huyu Mungu amekupatia nafasi. Leo kuna kazi unafanya kwa mikono yako, usiharibu hiyo nafasi, tengeneza hiyo nafasi. Leo Mungu amekupatia nafasi, uko na watoto, tunza hao watoto. Mungu amekupatia nafasi, uko na mume, tunza huyo mume. Mungu amekupatia nafasi, amekupatia bwana, tunza huyo bwana, tunza huyo mke. Je, kule mbele usiregret. Kwa wale wanasoma regret ni nini?
Majuto.
Usijutie. Sikiza, kama Mungu angesema uvute sigara, angekuwekea hosepipe hapa juu. Hata mimi nimewahi vuta sigara siku moja. Nasema hata hapo kuna mtu anavuta sigara. Sisemi hivyo. Nataka nikusaidie. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Leo Mungu amekupatia nafasi, usiharibu mwili wako. Usiharibu mwili wako. Usiharibu mwili wako. Usiharibu mwili wako. Maana hiyo mwili ni hekalu ya Mungu. Soma hiyo. Na bado tasoma lita moja, soma hiyo Mhubiri 7:17. Mhubiri 7:17.
Nasema, usiwe mwovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu, kwani ufe kabla ya wakati wako.
Yes. Wewe, Yes. Mungu amekusaidia. Imagine Mungu anatupenda. Anasema usiwe muovu kupita kiasi. Kumaanisha Mungu anajua kuna wakati tunakosea kama wanadamu. Na anasema usiwe mpumbavu, mbona ufe kabla ya wakati wako. Mzee, usiharibu mwili wako, maana Mungu anataka uone vitukuu. Mungu anataka uone vitukuu. Mungu anataka uone baraka uzao wako. Lakini leo mzee Kundu, baba yangu Kundu, leo ukiharibu mwili wako hautaona wajukuu wako, hautaona vitukuu. Kumaanisha Mungu anatupatia nafasi ya kuishi duniani, lakini anasema usiwe mwovu, usiwe mpumbavu, mbona ufe kabla ya wakati wako. Hii mwili wetu Mungu ametupatia tuweke chakula mzuri, kula mapera, kula avocado, kula maembe, kula watermelon, kula machungwa. Ukikula vitu kama hiyo yanakusaidia. Kunywa chai. Mungu akatuambia msikunywe strong tea, ongeza kamaziwa kidogo. Unaweka maziwa kikombe moja, unaweka maji kikombe moja na kasukari kidogo na kachocolate kidogo, unatengeneza mwili wako. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Mimi sikudanganyi, anawaambia kitu kweli. Pastor, nimezika wajomba wangu wawili. Wangekuwa sasa bado wako hai. Nimezika wajomba wangu wawili. Mmoja alikufia kwa nyumba na mwingine pia alikufia kwa nyumba. Nimezika wajomba wangu wawili. Hao walikuwa wanakunywa rifuru ile Uganda, ile paketi. Ile pombe ya paketi. Huyu alikunywa kumbe huku ndani. Sikiza, kuna chakula ukiingisha kwa mwili yako inaua vitu vyako ndani. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Sasa tuko hapa tunasaidiana. Gari ikienda garage inatengenezwa hapa. Sikiza, hapa usipotengenezeka hakuna mahali unaweza ukatengenezeka. Na leo niko hapa mchana wa leo, si kuharibu mtu, kutengeneza mtu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Ndio maana nikasema Mungu ametupatia nafasi ili tufanye.
Namna gani? Kitabu ambacho nataka nihubiri ni hii. Luka 17:22. Luka 7:17-22. Luka 17:22.
7.
17:22.
Nasema,
Hiyo ndio key yangu leo ya mafundisho.
akamwambia wanafunzi,
Akawaambia wanafunzi,
siku zinakuja
siku zinakuja, si sahi.
mtakapotamani kuona siku moja katika siku zake Mwana wa Adamu, msione.
Ehe. Amen. Yesu, sikiliza kidogo. Yesu aliambia, sikiliza kidogo kale. Hebu anzia 20, anzia 20.
Nasema, na alipoulizwa na Mafarisayo,
Akaulizwa na Mafarisayo,
ufalme wa Mungu utakuja lini?
yaani ufalme wa Mungu utakuja lini?
Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza,
Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguzwa,
wala
wala hawatasema.
hawatasema, tazama upo huku au kule, kwa maana tazama, ufalme wa Mungu umo ndani yenu.
Ehe. Yes. Ehe. Yes. Ehe. Pigieni Bwana Yesu makofi mazuri. Sasa Mafarisayo wakamuuliza Yesu, ufalme wa Mungu utakuja lini? Hata leo hii Kenya watu wako na wasiwasi, kuna ya one term na kuna ya two term. Wanatamani siku ifike haraka, wa one term achague mfalme yao. Hiyo pia two term achague yake. Wanatamani, najua tu wanasema wengine wamekaa hapa tu, mawazo tu. Wanatamani itafika lini niende kwa debe nipige watangaze mfalme. Sasa Mafarisayo nao wakatamani hii ufalme itakuja lini? Yesu akasema ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza wala kutafuta tafuta. Akasema ufalme wa Mungu umo mioyoni mwenu. Nataka nikuambie leo, ufalme wa Mungu tuko nayo. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Kumaanisha ufalme tunaipokea sasa. Ukipokea Yesu unapokea ufalme wa Baba. Sasa ufalme wa Mungu hautatafuta siku inakuja kule. Ufalme wa Mungu unanyakuliwa sasa, na wakati ni sasa. Usiongoje kesho, ni sasa hivi. Ukikubali Yesu leo na utubu na usamehewe na ubatizwe, unapatiwa ufalme. Sasa kile ambacho inaongoja ni moja tu, hiyo siku ya nini? Ya kuapishwa. Ngoja jua. Rais. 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 Tukitoka 2032 tunaenda
37.
7. Wanajua rais wa 37 hapo sasa anatembea. Hapo. Ile siku ya kutangaza imefika. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Wewe hujui rais wa 2037 hata wa 2032 ako. Siku ya kutangaza haijafika. Sasa wewe vile uko hivi ni mwana katika ufalme wa Baba. Ni ile siku haijafika. Sasa pale tulitoka akasema siku zinakuja ambapo mtatamani kuona mojawapo ya siku ya mwana wa Adamu, lakini usione. Kumaanisha hii siku usiharibu, hii siku usichezee. Kama Mungu, kama hujabatizwa wakati ni sasa. Kama hujamrejea Bwana ni sasa. Maana kuna siku zinakuja ambapo tutatamani kuona siku kama ya leo, lakini tusione. Jana nilikuwa naongea na pastor mwingine nikitembelea pale kwa kazi yangu. Sasa nilikuwa naongea na nikajikuta, unajua kitabu ninahubiri hii. Sasa nimehubiri leo. Nimeanza kuhubiri. In fact, last week pastor alikuwa ananiambia nitahubiri. Then Yule mtumishi akakuja, lakini Mungu alikuwa ameandaa pia alitubariki. Sasa hii kitabu ambayo nahubiri, si mimi pekee nimehubiria, huwa napenda kushare na watu. Na share na watu. Huwa napenda kushare. Sasa hata jana wakati kuna mchungaji alikuwa amenitembelea pale kazini, wakati nilikuwa na share naye akaniambia, brother, umenikumbusha. Kumbe hapa town alikuwa na hoteli yake nzuri tu. Sasa hiyo hoteli yake akachezea, mwingine akaingia ndani. Sasa hiyo hoteli inafanyika. Sasa akaniambia juzi tu wiki mbili alikuwa anatembea na mchungaji mwenzake. Sasa mchungaji mwenzake akaambie, si tuingie hapa tukunywe chai. Unajua ilibidi asiingie kwa hiyo hoteli. Aliambia tuteremke huko chini. Kwa nini? Maana angekaa pale ndani akasema hii hoteli ilikuwa yangu. Hata kuna wengine wako hapa sasa hizi. Vile mko tu hapa. Kuna watu walikuwa wanataka kuoa nyinyi, mkasema hii na hata nipeleke wapi? Iko. Alikwambia si nikuoe, ukasema wana hata nipeleke wapi? Maana siku ile ulimuona hana kitu. Sasa umeona amepiga suti, amepiga tai, hata kukujia alinyakuliwa. Sasa akipita sema tu, oh, huyu atakanga nione kakataa. Oh, huyu alinikataa. Maana ulipoteza chance. Wewe ukiona kijana leo anatembea na vitu kwa ndoo, usimuone 2032 atatembea kwa ndoo. Kuna mabadiliko. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Usimuone leo. Hata wale mnakuja hapa saa hizi, mnafikiria hapa ilikuwa hapa. Ilikuwa ya matope. Uliza waanzilishi ma first borns kama nani? Ane anajua. Sasa mnakuja hapa sasa hii kwa mabati. Hii. Hii kama mabati. Tulikuja tulikuwa kaanga hivi. Ilikuwa hivi. Lakini leo tumeitengeneza. Na hata mahali tunaenda pia tunaenda kutengeneza. Na wasichana wengi leo wamepoteza chance. Wangekuwa saa hii wako kwao. Ingekuwa saa hizi wana wazee. Yule akimwendea unaangalia maisha yake. Yule akikujia wewe unaangalia maisha yake. Sasa saa hii ndio unatamani soko, soko hakuna. Mtoto maji. Yule alikutaka ukasema tu naangalia maisha yake. Yule akataka wewe unaangalia maisha yake. Sasa hii unajichuna. Maana uliharibu. Na maji ikishamwagika kupata maji mengine mpaka lazima uende mtoni. Na mtoni si mbali, mtoni si karibu, mtoni ni mbali. Wewe ukipata chance yatumie vizuri. Kama una ndoa yatunze, maana ukiharibu ndoa kupata ndoa nyingine ni ngumu. Sasa nimesema hii mwili tumie vizuri. Wende ulize muhindi, muhindi jambo mzuri, nataka nini? Nataka spare part ya kidole. Atakwambia wewe kijana iko very cheap, si stupid. Anauza hapa spare part ya kidole. Hii mwili yako yatunze. Maana dudu ikiingia ndani yatakushakashaka. Yatunze. Mama kama umeoleka, kaa kama umeoleka. Mzee kama umeoa, kaa kama umeoa. Yatengeneze vizuri, maana dudu yakiingia, mimi nakwambia kuna taabu, kuna kulia, kuna kusaga meno. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Siku zinakuja. Sasa elewa kile ambacho nafanya saa hizi haitakuja wewe saa hii by 2050, 2030. Lakini kwa sababu leo tuko hapa, yasikupate. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Kale rudia kusoma tena.
Na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza,
Yes.
wala hawatasema, tazama upo huku au kule, kwa maana tazama, ufalme wa Mungu umo ndani yenu.
Yes.
Akawaambia wanafunzi,
Akaambia wanafunzi.
siku zinakuja mtakapotamani kuona siku moja katika siku zake Mwana wa Adamu, msione.
Yes. Kumaanisha Yesu anajaribu kutuandaa sisi. Anasema hii siku ya leo Tusiharibu, tusiyapoteze, maana kule mbele tutatamani kuona tarehe kama ya leo na tutaona. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Na unajua tangu zamani, tangu dunia ianze, dunia iendi kwa kurudi nyuma, dunia inaenda ikienda mbele. Sasa kwa sababu tunaenda mbele, maisha ya leo yatakusaidia kupata ingine ya kesho. Wangapi wamechukua loan? Ukizuri na urudishe, ukienda unapewa loan nyingine. Lakini ukichukua loan na utumie kwa starehe, next hautapewa, utatafuta kulipa. Sasa hii uhai yenye Mungu ametupatia ya dunia sasa, ametupatia, tunasema kama ni mkopo. Mkopo maana yake tumepewa. Mkopo upewi mingi, mkopo unapewa kidogo. Sasa hii uhai nimepatiwa si uhai mingi, uhai mingi iko ya milele. Sasa amesema Mungu amekupatia nafasi, amekupatia pumzi. Hii pumzi uitumie vizuri ndio wewe upate pumzi nyingine mingi. Umeshika? Hii uhai Mungu amekupatia siku ya leo, usitumie vibaya. Andaa kuangalia hii uhai utaitumia aje. Sikiza, ndio maana nimesema kama we ni msichana jitunze, kama we ni kijana jitunze, kama we ni mzee jitunze. Juzi tauni na vituko, wasee wakubwa tu. Sasa huyu anashauri mwenzake, mzee tu, naambia unajua ukitaka kuwa mzee unaoa ile ndogo. Na mwingine pia akasema mimi naenda kutafuta. Akasema sasa sikiza, si wasee wote wako na akili, hata wale wenye wachanga changa kwa ndoa, si wamama wote pale kwa plot wako na akili. Iko mama mwingine anaweza changia wewe hata uharibu maisha yako. Sasa kama huyu ni mzee, wazee wakubwa, anaambia mzee mwenzake, ukitaka uishi vizuri ongeza ile ndogo. Na huyu naye anasema hata mimi natoka naenda kutafuta. Sikiza, hakuna kitu kizuri kwa nje, kitu kizuri kwa Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Na Mungu amekupatia nafasi, usiharibu hiyo nafasi. Mimi yangu ni tu, leo una kazi, usiharibu hiyo kazi, itunze hiyo kazi. Mungu ameweka pesa kwa mikono yako, usiharibu hiyo pesa kwa kutupa tupa. Usiharibu hiyo pesa kwa kutupa tupa. Juzi niliona mchungaji mwingine akasema kama mzee hajapata pesa wanaishi na mama vizuri, na mzee pesa ikiongezeka maisha inakuwa, yani maisha sasa inakosa amani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie hivi, tusiharibu maisha yetu. Mungu ametupatia uzima. Wewe ni kijana mwenye uko hapa, jitunze, tunza ujana wako. Wasichana wajaisha, wazuri wako mbele. Usiharibu ujana wako. Wewe msichana usiharibu usichana wako. Lakini ukiwa mkora, unganisha na ukora wengine. Hata hapo ukora wako, ukora hii, ukora hii, naunganika mwende. Wawili. Na ukiwa mwaminifu, Mungu anakuonyesha kama mwaminifu. Na ukiwa mjanja, ukora wawili. Mafundisho yangu mchana wa leo, usiharibu nafasi yenye Mungu amekupatia. Tengeneza hiyo nafasi. Leo una kazi, usiharibu hiyo kazi. Heshimu bosi yako, tii yeye. Mimi ndugu yangu, mimi wakati mwingine napenda kutoa mfano. Mimi ndugu yangu leo hii ni askari, ni polisi. Hakupata hiyo polisi kwa sababu alichaguliwa. Alikuwa anaishi kwa kambi ya maaskari. Mkubwa wa askari akamuona, akaona huyu kijana ako na discipline. Na akaambia mama yangu mwingine, si unipe huyu kijana nikaa na yeye. Akachukua ndugu yangu, wakakaa na ndugu yangu miaka 6. Akasema nimeona wewe kijana ni mwaminifu. Akasema nitakupatia ufunguo ya maisha. Wakifanya recruitment ya GSU, Achukuliwe Embakasi. Leo hii analisha familia yake kwa sababu ya tabia yake. Na kuna watu wangekuwa saizi wako mbali, lakini tabia, lakini kiburi. Kiburi. Kama umeandikwa mahali, heshimu bosi yako. Juzi toka wiki ijaisha, kijana wa kwetu tu anakuja hapa Kitale, alipo mshahara tu mzuri tu, mshahara tu mzuri. Sasa ukatembea na mwenzake anauza gasi, wakauza 87,000. Sasa ni wa kwetu huko, sasa amepewa 87,000. Akaambia dereva, kwa sababu masaa imeenda, uende na gari, wacha niende na pesa nyumbani, alafu kesho nipelekee boss. Vile alifika usiku pepo iliingie, kitu kaambia usijifiche. Monday akuje kazi. Tuesday akuje kazi. Mimi napigiwa simu kutoka nyumbani, Kibet, habari mzuri. Oh, si mko na fulani Kitale. Nini? Oh, ati huyu alifanya hivi na hivi na hivi, hata bosi yake kwa nyumbani hapo. Wanamtafuta. Jumatano mimi nakutana napita hapo KCB. Nauliza we, nini? So nakutafuta nini? Ubebe pesa wenyewe. Hata unajua simu ilikuwa imepotea nini na nini, ndio imebeba 71,000. Mbeba ngapi? 71. Sasa nimetumia 16. 16. Nikamwambia wewe kama utashikwa kazi unaacha. Wewe ndio umesahau kazi. Tafuta fare kwenda nyumbani. Ndio bwana akaenda kwa bosi yake akaongea akapewa 71. Akapewa 71. 60. Sasa hata kama ulikuwa unataka kutumia pesa, upotee Monday. Upotee Tuesday. Upotee Wednesday, ukuje jioni. Vile tunaongea na hivi saa hizi ako Kabukara anakula jani Kabukara. Aliharibu nafasi. Na hiyo kampuni mimi najua kuna msichana tu hapo mahali anauzianga pale Shiko. Sio kuna magasi na kuanga hapo. Alikuwa anafanya hapo. Huyo msichana mwenye anafanya pale nimemjua kama miaka 10 yenye imepita. Huyo msichana mimi namjua akiingia pale kwa kasichana kadogo hivi. Alikuwa anauzanga gas. Leo hii ako kwa ofisi huko ndani. Amenona, ako smart. Kwa sababu ya uaminifu ako pale. Wewe ukiandikwa mahali tulia. Hata wakikutesa tulia. Mungu mwenyewe atakupeleka polepole. Uko na mbio ya nini? Leo uko hapa, kesho uko hapa, kesho nyingine uko hapa, uko hapa. Hata Mungu anashindwa. Unatii mtu unamsaidia namna gani? Mimi tangu nikuje tauni. Wilibara yangu tu. Wilibara yangu tu. Juzi nimekutana tu na askari mwingine. Alinijua 2012. Sasa juzi tumekutana naye, alipigwa transfer akasema, "Kibet, mbona unafanya hii kazi?" Akasema, "Mungu akubariki." Nikasema hii nimeoa, niko na bibi yangu, niko na watoto wanne. Nimelipa mahari na niko na boma. Na wheelbarrow yangu tu. Nataka sasa nikitoka wheelbarrow sasa nataka ninunue gari. Miaka 2 haitapita. Hiyo wheelbarrow tu nanunua gari. Mwaka kesho niko hiyo wheelbarrow tu. Sijachanganyikiwa maana nimekubali kutulia pale pamoja. Ukitulia pale pamoja Mungu atakupeleka juu. Hakuna miti na ndio inang'olewa inapandwa hapa, inapandwa hapa, inapandwa. Wewe miti utakuwa nini? Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Na ukipata nafasi ya mahali kuandikwa, heshimu bosi yako. Ndio Yusufu awe hakuna nani? Ile cheo Nyerere alikuwa nayo alikuwa nani?
Prime Minister.
Yes.
Waziri mkuu.
Unafikiria alikuwa ni waziri mkuu? Alipitia, lakini uvumilivu wake Mungu akampeleka juu. Usiharibu nafasi yako. Msichana mwenye uko hapa, kama ulipata moja ya kuteguka hiyo, sema sawa sawa. Ya pili, tafadhali, hiyo ni moto kote mbali. Kama uko ulipata yako moja tu by mistake, sindano ilidungwa bila kujua. Sasa kama uko hapa, next.
Makofi mazuri. Leo Mungu amekupatia kazi, yatumie hiyo kazi vizuri. Tunakuwa na Aneth Town. Town wanakuamkia mara moja, wanasema leo muame. Sasa Mungu akikupatia nafasi leo unauzia mahali, hakikisha pale usitoke bure, tumia vizuri. Si kupata pesa mandazi kangumu. Unapanga safari hata huko umepanga, unaenda tu. Hata ile matanga itakani uende, unaenda. Hata kama matanga ingine ya ukoo, juzi nimepigiwa simu basi. Mimi siku hizi nimekuwa hata mwerevu. Iko mtu mwingine ukoo hata mimi sijui. Hata mwingine ananipiga simu, halo Kibet. Halo. Tutaenda matanga. Nikauliza ulikuwa umenipanga? Wewe ulikuwa umenipanga? Nikamwambia ndugu aenda tu, mimi sipanga. Hata matanga ukienda wakujui. Hata ukienda hujui. Nasema mahali maono, nimesahau hiyo kitabu. Mahali ambapo maono hakuna, watu hupotea bila mahali. Yeah? Yes. Mahali nini? Nasemaje? Mahali hakuna nini? Watu hupotea. Wanaangamizwa. Sasa na ukifanya kazi yako bila kuwa na maono, unaangamia hivyo. That's why nimesema Mungu ametukupatia nafasi ya leo. Ili ya leo tusikumbuke kurudi nyuma, tuende mbele. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Ukipatiwa nafasi ya penalty ni mchana, hapana pige nje, piga mpaka goli aende nayo huko. Sawa? Umepewa nafasi. Golikipa ndio hii. Na mpira ndio hii. Hapana piga nje. Ukipiga nje hao wachezaji unaumiza hao mashabiki wanaumiza hao nini? Moyo. Piga mpaka golikipa aende nayo ile ndani. Yaani nasema hivi, ukipata nafasi ya kufanya kitu, fanya sasa. Pigia Bwana Yesu. Ukipata nafasi, fanya sasa. Ukipewa nafasi ya kuhubiri, hubiri sasa. Ukipata nafasi ya kufundisha, fundisha sasa. Ukipata nafasi ya kuonya, onya sasa. Ukipata nafasi ya kufadhili, fadhili sasa. Ukipata nafasi ya kuimba, imba sasa. Ukipata nafasi ya kutoa, toa sasa, maana haujui ya kesho. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Sasa Isaya ako Kabukara. Sasa ujinga yake alifikiria, unajua nimetumia 16, ingine nitakatakata kwa mshahara. Hao walichukua 71. Akasema kesho tukutane huko. Sasa hivi tunaongea hivi, ako Kabukara. Lakini ukweli kama angekuwa mtu mwerevu, ingekuwa saizi ako wapi? Kitale. Sasa ako kazini. Sasa pia na hapa tumekuja tufundishane. Maana Emmanuel akifanya vizuri, kanisa hili linapata sifa. Emmanuel akifanya vibaya, kanisa hili linapata sifa mbaya. Sasa tuko hapa kusaidiana. That's why Yesu akatangulia kuambia wanafunzi, siku zinakuja ambapo mtatamani kuona mojawapo wa siku za mwana wa Adamu, msione. Kumaanisha anajaribu kuliandaa wanafunzi. Na hiyo wanafunzi wake ni leo ni mimi na wewe, ya kuwa tukipata nafasi itumie vizuri, usitumie vibaya. Mama, Mungu amekupatia mke, mume, tunza yeye, tunza yeye, tunza huyo mume. Kupata saizi wanaume wengi siku hizi ni wakora. Ukipata mume kwanza mwenye at least anakuja hapa kanisani, shukuru Mungu. Shukuru Mungu mama, usiwewe mama, usifanye mzee yako akaanza kuregret, mbona nilipata huyu? Shika kwanza hii kupata tu mzee mwenye unakaa naye kuanzia asubuhi mpaka jioni ni ngumu. Shukuru Mungu. Usiharibu hiyo nafasi. Usiharibu hiyo nafasi.
Usiharibu hiyo nafasi. Usiharibu hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha tuone mtu mmoja aliharibu nafasi yake. Oh, kwa dakika kama 10 alafu nimalize. Aliharibu nafasi yake lakini hakupata. Huyu ni Paulo anamfunua lakini tutampata. Edu, uko na Biblia? Fungua Mwanzo 25, 29 na 34. Usisome kwanza hiyo. Kale fungua Hebrews 12, 16 na 17. Namalizia. Kale fungua Hebrews 12, 16 na 17. Alafu Edu utatusomea Mwanzo 25, Mwanzo 25, 29 mpaka 34. Lakini kwanza Paulo anajaribu kumfunua huyu mtu. Tumuone ni mtu gani? Hebu soma brother Kale.
Waebrania 12 mstari wake wa 16.
Ehe.
Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja.
Yes. Kama Esau. Amen.
Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi.
Ehe. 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 Amen. Amen. Yaani Paulo anajaribu kumzungumzia hapa Esau. Unajua watu wanasemanga Yakobo aliiba baraka Esau. Lakini usahau ya kuwa Esau aliuza urithi wake. Maana tangu zamani mkubwa ndiye ako na baraka. Sikiza, wewe mwenye uko hapa. Sikiza. Wewe Mika, nataka uniangalie. Hata leo hii Mika upate pesa kushinda Kale. Lakini elewa Kale ndiye atakubariki wewe. Si hata kwa vitu, kwa maneno. Na tangu zamani nasema haikanushiki, mkubwa hubariki mdogo. Sasa Mika, haijalishi una pesa kiasi gani, ukitamka kitu kwa Mika na inafanyika. Sasa Esau aliuza urithi wake. Na aliuza namna gani? Aliuza kistahili. Edu, soma kwa nguvu.
Mwanzo 25:29 inasema hivi: Yakobo akapika chakula cha leo.
Eh? Eh? Eh?
Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana.
Maindoni. Kumechoka.
Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi.
Eh? Tafadhali. Mimi na chakula nikule. Yes.
Kwa hiyo walimwita jina lake Edomu.
Amen.
Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza.
Tulia kwanza hapo. Wewe, sikiza. Wewe dada mwenye uko hapa. Umesikia? Esau anahitaji chakula, lakini Yakobo anamwambia yeye sikupatii bure. Sikiza, hautakula pesa ya mtu ya kwanza, ya pili, ya tatu kama hujalipa. Wewe chukua tu credit ndio hiyo. Chips ndio hiyo. Salon ndio hiyo. Wewe hautakula mwezi mbili. Sasa usifikirie ati that's why dada mwenye uko hapa, kama ulimaliza shule hapana kaa idle idle, fanya kitu ili wewe mwenyewe ujifanyie shughuli yako. Usitamani vitu kwa watu, maana ukitamani vitu kwa watu utakuja kulipia. Yakobo akaambia Esau, sikupatii bure, nipatie urithi, nipatie baraka mzaliwa kwanza. Akasema aje?
Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza.
Akasema niuzie.
Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa.
Esau akasema, sasa mimi nakaribia kufa.
Itanifaa nini haki hii ya uzazi?
Yes.
Yakobo akamwambia,
Yakobo akamwambia, God bless you.
Yakobo akampa Esau mkate na chakula dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake.
Eh? Yes. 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 Eh? Uh-huh. Uh-huh.
Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
God bless you so much. Kanisa, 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 kanisa. Hii zawadi ya wokovu, hii zawadi ya wokovu iko na maana sana. Vitu vya dunia isitufanye tukauza urithi wetu ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ukilala njaa, baki kwa Yesu. Ukikosa mavazi, baki kwa Yesu. Ukitembea kwa miguu, baki kwa Yesu. Maana tukiuza, usiuze, tusiuze chakula, tusiuze. Sikiza, chakula, sikiza, unajua chakula si ilikosea wapi? Maana tunaangalia Adamu na Hawa walianga chakula. Ibrahimu anakataa Sara chakula. Yakobo aliye anakataa chakula. Hii chakula kumbe imeangusha watu wengi. Leo watu wamebadilisha injili kwa sababu ya chakula. Sasa nataka nisema hata leo hii kuna watu wengi sana wamepoteza ujasiri wao kwa sababu ya chakula. Kanisa, namalizia nikisema hivi, usiharibu chansi yako. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Namalizia nikisema hivi, umepewa nafasi, usiharibu. Usiharibu. Kijana, usiharibu ujana wako. Msichana mwenye uko hapa, kama ulikongana moja na uko nayo, hii ya pili, funga tumbo na kamba. Mtu akifungia, unajua tangu zamani ukiona mama amefika mahali amefunga tumbo hivi, eh? Si ndio? Si ndio? Si maana kuna sana sana unaangalia kwa matanga, mama amefunga tumbo, maana amesema kama ni mbaya funga tumbo yako, kaza kabisa. Kanisa, tunaishi nyakati za hatari, na tusipee shetani nafasi. Shetani hupata nafasi kidogo hivi, tusiharibu wokovu wetu. Kijana, usiharibu wokovu wako. Mzee, usiharibu wokovu wako. Kaza tumbo, kaza tumbo, maana kile ambacho tumekibeba ni ya maana sana. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Kile ambacho tumepatiwa, ile zawadi tumewekewa na Yesu yana maana sana. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Siku ya mwisho tusiregret kutoa jasho hivi siwe bure. Siku ya mwisho yasiwe bure. Kuimba yasiwe bure. Kutoa yasiwe bure. Kushuhudia yasiwe bure. Funga tumbo yako. Kama ni kusema kukufa, ninakufa na Yesu na ninaamuka na Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Kanisa, simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Ambia Mungu, Yesu nisaidie. Ambia tu Yesu mchana wa leo, Yesu nisaidie. Na kama kuna mtu mmoja hajampokea Yesu na anatamani kumpokea Yesu mchana wa leo, nafasi ni sasa. Usipoteze masaa, usipoteze dakika. Sema Yesu, nataka nianze na wewe leo. Ambia Yesu, nimegundua sitaki kesho tena ni regret, sitaki kesho tena nijute. Mungu ametupatia siku ya leo ili kesho tusijute. Mungu ametupatia nafasi tuishi siku ya leo ili kesho tusijute. Mwambie tu Yesu jioni, mchana wa leo, Yesu nakuhitaji. Na kama kuna mtu hujampokea Yesu, kama kuna mtu ambaye hajampokea Yesu, karibu hapa mbele. Napomkaribisha pastor. Kama kuna mtu hajampokea Yesu, inua tu mikono yako na usogee hapa mbele. Sema Yesu, nataka nianze na wewe. Kama kuna mtu asongee hapa mbele. Napomwita pastor, anapomalizia, na itakuwa ya baraka. May God bless you.